Midomo ya watu, kila mtu ataongea la kwake, lakini niwahakikishie, niwaambieni kuwa Jumamosi tarehe 11 tunakwenda kuudhirishia umma, tunakwenda kuwaonyesha kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa sasa hivi waliobaki Tanzania. Kila mtu anajua kuwa sisi ndio sasa hivi tunakwenda kuwabeba ndugu zetu wanne, timu nne, kwa sababu ndio tunaenda kutoa nafasi. Wengine wote kwa bahati mbaya wameishia njiani. Sisi ndio watu pekee ambao tupo kwenye shirikishi, lakini tumeingia makundi. Kwa hiyo niwaondoe hofu kwanza mashabiki wa Simba, wasitembee kinyonge. Jana nimekesha, kama kuna watu wanatembea kwenye ukurasa wangu, nimekesha, nilikuwa na CEO mpaka jioni. Ananiambia jinsi gani mwalimu alivyokuwa na hari na wachezaji wake. Wachezaji wanatamani, wanasema Dilunga alikuwa anakuambia MWIJAKU, nilikuwa natamani mechi ichezwe hata kesho, lakini kwa sababu kuna utaratibu basi tusubiri tarehe 11. Wachezaji wana hari, wanatamani mechi kwa sababu hii ndio mechi pekee tunakwenda kuudhirishia umma, kuwaonyesha Simba ina ukubwa gani. Kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa mechi ya Jumamosi. Yanasemwa mengi sana mitandaoni, tunanyoshiwa vidole sana, lakini kwa mara ya kwanza nihakikishieni tunakwenda kufunga midomo yao tarehe 11 pale kwa Mkapa. Tunakwenda kuwadhihirishia, na pale ndo tunaenda kuzindua sasa kauli zetu mbiu au maneno yetu maridhawa kuelekea kwenye makundi. Kwa hiyo mbali na kuwahamasisha ndugu zetu kuja uwanjani, lakini tunataka watu wavae jezi, wapendeze, tuwe na jezi nyekundu. Usiogope, ushindi ni wa kwetu, hatoki, tunamfunga. Mwalimu atazungumza, sawa? Atazungumza na tutakuwepo sehemu ya mazoezi. Mwalimu atazungumza, atatoa weledi, anaendeleaje, yuko wapi, ana nini. Sio kazi yetu. Mimi kazi yangu kuhakikisha napata ushindi.
Tunajua alipo, lakini sio kazi yetu kusema.
Cha kuambia Simba ni klabu kubwa, imesajili kikosi kipana. Mmeona tumecheza mechi mbili bila Lwanga na timu imequalify. Simba sio klabu kwamba mfulana akikosekanika ipate ushindi. Kwa hiyo ni klabu kubwa, imeuza wachezaji wawili, ameondoka Chama, ameondoka Miquissone, Simba imekwenda makundi. Kwa hiyo ni klabu kubwa sana.
Nani ambaye hajaamini uwezo wa Ajibu pale? Kadabra. Mkude, nani alitegemea uwezo wake utakuwa pale pale? Makofi jamani waandishi.
Na hao wachezaji ni faida kwa nchi.
Nisiwafiche.
Au national team.
Jamani, angalieni wakili msomi alivyokuwa anarendemka uwanjani. Alikuwa anaondoka na kijiji. Mtu anaambia anaitwa mwenyekiti wa kijiji anavyoondoka na grupu la wachezaji. Jamani, niwahakikishieni tunakwenda kufanya wonders. Tunakwenda kurudi katika sehemu yetu sahihi. Na nisiwafiche. Yaani tukiwafunga mbili roho itaniuma sana.
Maneno kidogo kwa
Eti baba lazima aje. Tukiwafunga mbili roho itaniuma sana. Sana itaniuma. Itaniuma sana. Hawa ili kuwanyoosha ni tatu kwenda mbele. Tatu kwenda mbele ili tuheshimiane. Naona kila mtu anaropoka ropoka tu. Anaropoka. Timu imejaza wacheza wa Kongo.
Hajulikani mkubwa
Hajulikani mkubwa nani, mdogo nani.